Yeah, unajijua ni msichana mrembo
I don't know.
kweli? Hebu acha utane bwana.
Huwa naambiwa ila yeah, of course I do.
Wewe mwenyewe leo tuna Mwalimu Kifimbo, na topic ya kwanza anasema ni kujihoji kutoka kwenye kitabu chake cha Ubishi Komaa na Maisha.
Mhm.
Na I hope kikipata hicho kitabu kinaweza kikabadilisha ama kikaongeza baadhi ya vitu kwenye kile kitu ambacho unachokifanya, au vipi?
Mm. Mm. Mm.
Katika kujihoji lazima ujihoji wewe ni nani, unafanya nini, au vipi, passion yako, purpose ni nini, au sio bana, na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Mm.
So nataka nifahamu wewe mwenyewe binafsi unajua kama wewe ni msichana mzuri?
Yes, nafahamu.
Unalifahamu eh?
Mhm.
Okay. Nataka nianze na story ndogo tu.
Mm.
Faraja ni nani?
Okay.
Yeah.
Faraja ni msichana ambaye ni mpambanaji, ambaye anapenda maisha mazuri, kufanya kazi, lakini kugusa maisha ya watu wengine.
Wow. Okay.
Mm.
Hizo kazi unazozifanya, na we ni binti mdogo, mrembo, mrembwende, nimesoma biography yako hapa, inaniambia kwamba ni una kwanza ni Jesus first au vipi? Umetaja mistari yako pale, faith, work, business, love and fashion. Ina maana mimi nataka nizungumzie kwenye love na fashion, na hiyo kitu ambacho unatuaminishaje wewe mwanamke ama msichana mzuri kama wewe, unaweza kuwa inspire mabinti wengine ili hali ukiwa kwenye mahusiano ama ukiwa umeolewa, ili na sisi wake zetu tuweze kuwaruhusu wafanye kazi pasipokuwa na gozigozi aina yoyote.
Mm. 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 Yeah, okay.
Nataka kufahamu vitu vingi, ni namna gani ambavyo unaweza kuhandle kazi zako, ndoto zako na mahusiano, au uko single?
Siko single. Haiwezi tokea.
Okay. Okay. Sasa nataka kufahamu hapo kwa sababu nyinyi ndio mnaitwa mafeministi, eh?
Mm. Mhm.
Si ndio?
Yeah.
Wanasemaga ni ngumu sana kukaa kwenye mahusiano ama kwenye ndoa ama kulea familia.
Mahusiano. Mm.
Na inawezekana kuna watu wanaogopa kuwa na wanawake kama nyinyi ambao ni wapambanaji.
Mm. Mm.
Wakasema, mpambanaji huyu. Tutaanza kubishana ndani.
Mm.
Nataka tuanzie hapo kwanza. Baada ya kujihoji na kutambua kile ulichokuwa nacho, na kwa mtu ambaye kwa mara ya kwanza anakusikiliza sasa hivi, natamani ajue nini ambacho huaga unajihusisha nacho. Alafu turudi sasa kwenye familia na kazi.
Okay, mi najihusisha ni marketing manager, kampuni nitaweka kwenye mabano, lakini
Ye, utalipia matangazo.
ni na organization inaitwa Unstoppable Group ambapo nafanya kazi na watu wengine. Ukitoa hiyo pia mimi ninapenda kuwasaidia vijana wengine, ndio hiyo utaipata organization ya Unstoppable Global. Ni mfanya biashara pia.
Okay, endelea.
Mm. Kwa swali ulilouliza kwamba unajua watu wengi huwa wanapenda kujudge kwa kuona bila kujua. Kwa hiyo watu wengi wanaogopa sana kusema kwamba mimi naweza nikawa na mwanamke ambaye anapambana au mwanamke anayejituma kwa sababu ni ngumu sana kuhandle, akiamini kwamba wanakuwa busy. Mimi naamini ukishajua, ukajitambua na ukajua ratiba zako, kila kitu kinakaa sawa. Kuna muda wa kazi, muda wa familia na muda wa kuwa na watu wako wa karibu.
Okay, sawa.
Mm.
Kwa wale wanawake ama kwa wale wanaume sasa ambao kwanza nataka nijue changamoto zako ambazo unazozipitia na uwakilishe wanawake wote ama mabinti wote ambao wanafanya kazi.
Mm. Mm. Mm.
Of course, kama ningekuwa labda sipo kwenye mahusiano au sipo kwenye ndoa, nakutana na mtoto Faraja huyu hapa, kaka naomba kazi, yani cha kwanza nasema yeah.
Mhm. Mm.
Mzi kafia kwenye kidonda, wanasema mbuzi kafia kwa muuza supu.
Mm.
Unahisi watu wanakupa madeals hayo mpaka unakuwa ni marketing kwenye ofisi fulani kwa sababu ya muonekano wako au kwa kile ulichokuwa nacho ndani kwako kwenye
Kile nilicho nacho experience, lakini utendaji kazi. Mm.
Kweli.
Ni kweli.
Kwa hiyo ina maana huko maofisini hujawahi labda mtu anakupa kazi kwa sababu tu
Labda kama imetokea ila mimi sikujua na sikuambiwa. Lakini mi najua ni mzuri kwenye kufanya kazi na nikipewa majukumu yangu nafanya vizuri.
Okay. Nataka uongeze sana vijana. Ni namna gani ambavyo wanaweza kuihandle hiyo situation na ukaieleza jamii kupitia Bongo FM Msiri na Wana hapa. Ni namna gani watu tuangalie uwezo, sio tumwangalie mtu. Kama wewe umeweza kusurvive.
Ukiwa na uwezo kwamba itakuchukua kila sehemu, kwa sababu kumekuwa na changamoto nyingi sana. Unapokuwa huna uwezo ukasema kwamba labda kwa sababu mimi naonekana vizuri ndio shida zitakapoanzia hapo, kwa sababu mtu atasema kwa sababu tu ni mrembo ninamhitaji, ngoja nimpe kazi, lakini mwisho wa siku performance yako ya kazi haitakuwa vizuri. Ina maana baadaye atatamani akutoe, lakini alisha kipata kitu anachokitaka. Lakini unapokuwa unafanya kazi kwa kujituma, kazi zikaongea zaidi ya ile muonekano wako, unakuwa unasemwa vizuri, lakini pia kazi yani matendo yanaonekana zaidi kushinda ambavyo muonekano wako unaonekana. Inakusaidia hata wewe watu kukuheshimu kwamba huyu binti anafaa hii sehemu, atakaa hapa. Ikitokea position kubwa ofisini pia watasema akae hapa kwa sababu anaweza, anafaa, tofauti na ile ukichukuliwa kwa ajili ya muonekano. Hiyo ina cost, kwa sababu mtu anaweza akachukua kwa sababu amenitamani, ile tamaa yake ikiisha kwamba imeisha, akatokea mdada mwingine ameapply kazi. Do you think what will happen? Nitaachishwa kazi.
Utapigwa chini au sabini.
Yeah.
Sitakuwa king'ang'a tu. Wewe huwezi kuwa king'ang'a
It depend.
kweli? Okay, sawa. Mimi natamani leo nifahamu vitu vingi sana katika utendaji wako. Nafasi yako inawagusa vipi vijana wengine? Unawagusa vipi vijana wengine kupitia hicho ambacho ulichokuwa nacho?
Nawagusa vijana wengine kwa kuwapa faraja kama jina langu na matumaini, kuambia kwamba kila kitu kinawezekana ukiwa na discipline, ukifocus na ukajua unachokitaka, kila kitu kinawezekana. Lakini yeah, ndio.
Wewe ni coach Faraji, ina maana unawacoach watu.
Ndio.
Unawacoach for how? Sasa hivi uko on air sasa hivi kwenye show ya wana, vijana wengi wanakusikiliza. Nataka utumie nafasi kwa coach sasa. Unauaga unawacoach vipi katika swala la biashara, katika swala la mahusiano, katika swala la fashion na nini na vitu. Nataka nione kile ambacho.
Ya, kwenye upande wa fashion nimebezi mwenyewe kwamba I like fashion, hata kama unanifuatilia kuna muda the way navyo dress because I love fashion. Kwenye swala la mahusiano sikochi sana watu unless labda mtu amekufuata akakuomba ushauri.
Sasa unamshauri.
Mimi nimebezi sana kwenye biashara.
Unamshauri. Umebase kwenye biashara, twende huko kwenye biashara na ndio dhumuni kubwa la wewe kuwepo hapa. Okay?
Kuna vijana kwa mfano kama mimi nimeajiriwa, lakini bado naona kipato hakinitoshi. Nikaamua kuwa mfanyabiashara na kuwasaidia vijana wengine ambao ni vijana nawasaidia wenye kiu, wanasema kwamba mimi nataka kutransform maisha yangu, nataka nibadilishe maisha yangu, lakini sijui kitu gani nifanye. Sasa pale ambapo hujui ufanye, mimi niko hapa kwa ajili ya kukupa mwongozo na kukusupport kwamba utafanya 1 2 3 na utaweza kufanikiwa.
Sasa hiyo 1 2 3 si ndio tuiongee hapa?
Sawa.
Ndio tunasikiliza sasa how unavomcoach. Kwa mfano tuna Mwalimu Kifimbo au vipi?
Unafanya kazi na
Magvila pale ana kitabu kinachoitwa Ubishi kwa Maana Maisha. Mimi ni mshabiki sana wa hicho kitabu na ndio sababu kubwa yeye kuwepo hapa. Tunalizungumzia namna gani ambavyo amewagusa vijana tofauti tofauti. Tuko sawa?
Ndio.
Lakini mule ndani kwa nini nawahamasisha watu wasome hicho kitabu? Kwa sababu kuna vipengele hata mimi vimebadilisha maisha yangu au vipi na mtazamo wangu.
Maisha yako na mtazamo wako.
Sasa wewe unawacoach watu, unaanzia stage gani, katika situation gani? Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kuwa anawacoach watu wafanya biashara wakubwa, makampuni. Mwingine anawacoach watu ambao wenye idea au sio bana, na vitu vingine kama hivyo. So nilikuwa natamani nifahamu vitu gani. Nataka maelezo. Ukinijibu shortly na kuwa nashindwa, sijui niisemeje.
Ipo kwa ukubwa, lakini nitajitahidi kwa uwezo wangu Mungu atakavyoniongoza.
Amen.
Kwanza ninafanya kazi na vijana wengi walioajiliwa, ambao hawajaajiliwa, waliosoma, ambao hawajasoma, ambao wana kiu kama nilivyosema kutaka kufanikiwa, ambapo mimi nitakuwa nakupa mwongozo, lakini nitakusupport kukutrain namna gani unaweza ukatumia social media ukafanya kazi na mimi tukawa business partners na ukaweza kuingiza kipato cha ziada, ambapo katika huo mchakato ndo utakapokuta kwamba unaweza ukawa unauza products ambazo utakuwa inakuingizia faida wewe kama wewe, lakini pia team kwa ujumla. Kwa hiyo ni win-win situation, na maana mimi nikikusaidia wewe ukafanikiwa, ndivyo mimi nitakavyoendelea kufanikiwa zaidi.
Kwa hiyo unamtafuta mtu mwenye idea.
Hapana, hata kama mtu ana idea akija kwamba mimi nataka unajua kwenye maisha tuna watu wanapitia changamoto nyingi na watu wengi wanaamini ili utoboe kwenye maisha lazima umeajiriwa. Lakini mi naamini hata kama hujaajiriwa, kwa kupitia kalama ulionayo, kwa kupitia ile kuconnect na watu, unaweza ukapata kitu kikubwa ambacho hicho kitu kitakusaidia wewe kuweza kuchange mtazamo wako na maisha kwa ujumla. Unajua utajiri hauanzii kwamba you need to have a lot of money, inaanzia kwenye mindset. Kwa hiyo ukishaiandaa akili yako kwamba mimi naenda kukifanya hichi kitu na naenda kufanikiwa, kila kitu kinawezekana.
Yeah. Rushwa ya ngono inaongoza sana kwenye mataasisi, mabiashara, au sio? Kwenye ajira naweza nikasema, si ndio?
Yeah, it's true.
Na tunakutana na wasichana wengi sana, umeona? Na wengine kila mtu ana siri yake ya kufika hapo alipofika.
Ni kweli.
Lakini mimi kila nikimwangalia Faraja hivi naona kabisa kama mimi nimemuona hivi, amemuona watu wangapi? Sana kuna muda wanajiuliza hivi mahusiano yake yana amani kweli huo mchizi?
Unaona.
Yani wanaenda kakutana na Msiri, akikutana Msiri na Wana mwenyewe ndo huyu hapa, unajua zile kweli. Ebu nipe leo.
Of course ni ngumu. Mimi changamoto ambayo nimekuwa nikiipitia yaani kwenye mahusiano, ni ngumu sana mtu kuamini kwamba umempenda kwa that na ile kwamba yuko mwenyewe. Ndio unaweza ukamwonyesha mtu kwamba wewe uko peke yako, lakini kuna ile unatoka sana, unakutana na watu, unasafiri, alafu ukiangalia ndio hivyo mwenyewe ushasema mtoto mzuri.
Hapo tuko wote, yani wote hao.
Kwa hiyo
Wote hao uruke viunzi. Ukutana na mafuvu huyo hapo, ukutana na mwanangu nani huyo hapo, wanapopenda sifa cheka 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 cheka, we DJ kweli.
Kwa hiyo nimekuwa nikipitia wakati mgumu kama unavyoona, mimi pia ni mtu ninayependa kuposti sana. Kwa hiyo unakuta mtu anaona labda akiposti au akitoka anakutana na watu wengine, mtu anaweza akanichukua nafasi yangu, lakini sivyo hivyo. Mimi naamini moyo wa mtu ni kila kitu. Of course kwenye hiyo sekta aisee imeninyoosha sana.
Nimekunyosha. Unakutana na Wanyamwezi wanachana mkeka mapema sana.
Bora hata angekuwa na tena mkeka, yaani ile mtu anakuwa mnagombana, lakini sio sababu ya msingi, kwa sababu tu ndo mwanamke aisha kuposition kwamba huyu ni mtu fulani, labda anaweza asinisikilize. Ikitokea hata kitu kidogo kwamba kibinadamu umeteleza, mtu atachukulia kwamba it's just because it's her, ni yeye. Kumbe ni kawaida, hata mtu mwingine anaweza akaact au akakosea.
Yaani mtu anaanza kukuhukumu, tatizo kwa sababu naifanya mzuri. Hiyo nadhani inatukutaga sana sisi watu maarufu na watu ambao wana kipato kudate na watu ambao si maarufu ama hawana kipato. Kuna mtihani mkubwa sana.
Yeah, hiyo ni changamoto sana mtu kukuelewa mpaka ukiwa kwenye yale mazingira au ukiwa kwenye ile utaweza kuelewa, lakini ukiwa tu hivi wewe ni mtu wa kwenda ofisini kurudi nyumbani, mtu aweze akakuelewa, anaona kabisa unazingua, yani inawezekanaje?
Yeah, no taelewe. Yeah, for sure. Yaani kudate na mtu ambaye let's say labda mimi nina hela, sio maarufu, yani nina hela na watu wanajua kabisa bwana Msiri mawe yapo.
Ana pesa ndio.
Kuja zangu mtaani na nini, nimekutana na mtoto Faraja pale. Faraja bado familia, ukoo na nini, yani mimi unajua tena watoto wa kike nyewe mkidate na mtu mwenye hela na nyewe mnajionaga mna hela.
Ndio. Ni kweli.
Au sio bana? Waga iko hivyo, na kwa sababu hizo za kiasili kabisa, hiyo ni asili ya mwanamke, sio mbaya. Lakini pia inatokea, nataka nizungumzie kwa sisi wanaume, kwa wanawake sasa. Yani ukimkosea mwenzako kwa sababu una hela ndio ananifanyia hivi. Though sasa ukikutana kipengele ambacho mwanamke ana hela, mwanaume hana, oya mnatesekaga sana. Au vipi? Na nadhani hiyo ndo kama ulivyokuwa unazungumzia kwamba unakutana na mchizi, wewe mwenyewe ni binadamu. Kuna muda una short temper, kuna muda unakasirika, kuna muda unafanyaje, kuna muda una furaha. Kwa hiyo anaona unanunia kwa sababu unajua.
Ndio. Wakati hata angekutana na mtu mwingine ambaye ni mwanamke kama mimi, ingekuwa vile.
Angefanya hivyo hivyo. Angefanya hivyo hivyo. Rushwa ya ngono kwako imekuathiri kiasi gani, na umekosa michongo mingapi kwa sababu tu kuna mtu anataka akupe interview kama Msiri, lakini mpitie kwanza Chobingo, unaona staki basi. Natolea tu mfano, sio lazima kwenye interview.
Namshukuru Mungu, sijai kukutana na hiyo changamoto. Nishakutana sehemu moja tu, ni kampuni fulani ambayo sitaitaja, bosi.
Usitaje kampuni yoyote.
Baada ya kuenda against him,
Huyo bosi mimi nini wewe?
baada ya kufanya kwamba vile ambavyo hataki, mizozano ilitokea, shida ikatokea, ikafika sehemu kwamba yani sikuwa comfortable na mazingira ya kazi. Nikashangaa tu naambiwa pumzika.
Kweli.
Hakuna kazi. Lakini kwa sababu pia Mungu anajua kusoma moyo wa mtu na anajua mimi nina nia gani, sehemu nyingine zinatokea. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana pia watoto wa kike usipojua kujitambua na kuelewa, mwisho wake unakuwaga mbaya.
Kwa nataka kuniambia wewe pamoja na urembo ulikuwa nao, mambo ya fashion na nini, haujawahi kukutana na changamoto za rushwa ngono kwenye career yako?
Sijawahi kukutana nayo kiukweli, lakini sijui kwa sababu sijajiweka sana huko kwenye fashion sana, nimebase pia.
Yani una Instagram, tukiingia kwenye DM, tukiingia huko unapoenda leo unaonekana hapa Msiri na Wana, juzi nimekuona TBC pale, nimekuona wapi kwenye ma event unatoka, au sio bana?
Wow.
I think huko sio rushwa ngono, yani kwamba kuna mchongo umetokea, anahitajika Faraja, au sio bana?
Lakini lazima lakini nakuelewa.
Msiri na Wana inatakiwa ende Arusha, umeona Faraja, namuona kabisa Faraja, tunaendaje sasa? Na wewe dili unaitaka?
Hiyo ishanitokea mara moja tu, nakumbuka ni kwenye kazi, ila sehemu nyingine sijawahi kukutana nayo, ndo kama hivyo nakutana kina
Yeah. Au watu wanakuogopa.
inawezekana pia kwa sababu kitu nimekuwa nikiambiwa sana, hata kwenye mahusiano yangu pia nishaambiwa kwamba naogopa, kwa hiyo
Kwa hiyo uko proud kwenye hicho.
so proud sometimes pia kwenye kumjibu mtu. Of course mimi niko very charming, lakini kuna ile message ikija direct najua kuna kitu hakipo sana. Naweza nikasoma nikaiacha au nikakujibu kawaida. Kwa hiyo mwenyewe utaona huyu kanionyesha dharau. Sio dharau, unakuta najaribu kujiprotect, kujilinda kwamba vitu visiende mbali. Of course kuna ile namna ukimpa mtu nafasi hata kuchat kuongea sana, unaweza ukajikuta kuna watu ni wazuri kwenye ku
Nafasi. Kumapproach mtu. Au sio?
Of course DM ni nyingi.
Au sio? Kwa hiyo mwanangu unaona kabisa hujaona na misaundi fulani hivi ambao naweza nikajaa mzima mzima.
Of course kuna watu wanakuja na kuambia ukinikubali mimi au tukiwa marafiki au tukiwa karibu, kuna position fulani au kuna hizo kesi nimekutana nazo nyingi.
Ahadi hizo.
Mtu hakujui, hakufahamu tu, hata hajakufollow, anakuja tu DM, hello coach, mimi kama hivyo nimekuona kwenye kipindi au nimependa nini, lakini kuna kitu nataka ni connect na tunaweza tukakutana sehemu fulani. It's not even official.
Na hutaki kuondoka.
Yani unajua kuna ile tukutane katika mazingira.
Ndio maana hata mimi nilivyokualika biliani kwenye birthday yangu ukuja. Au sio bana? Asante umenijibu. Ila
Hiyo umesema wewe, sio mimi.
basi ndio majibu hayo kwamba nipo mnoya huyu, kwa nini niende kwenye biliani nikale, au sio? Noma sana. Natamani sasa kujua mipangilio yako au vipi? Tunaenda kwanza kwenye uchaguzi sasa hivi, na kadi ya mpiga kura unayo?
Ndio.
Mara yako ngapi kupiga kura?
It's my first time.
Acha utani.
Yeah.
Kontena jipya limetua Bongo FM. Kontena jipya. Kwa mara yako ya kwanza ndo kupiga kura. How do you feel kwenda kumchagua kiongozi ambaye unayemtaka? How do you feel kujiona unaenda kufanya maamuzi, yani maamuzi yako wewe ndo anabidi abadilishe taifa zima?
Najisikia faraja, amani kwa ajili ya nchi yangu kwa sababu ndo mara ya kwanza naenda kupiga kura.
Okay.
Yeah, haijawahi tokea. So I'm so excited na nasubiri hiyo siku.
Kitu gani ulichokuwa na unakiwish hadi ifike hii siku?
Oh, cha zaidi ni kumchagua na kuchagua viongozi na wapenda mie.
Kiongozi unampenda wewe awe na sifa gani ili ajitambue huko huko kwamba hii kura nitaipata?
No comment, no comment.
No, inawezekana hicho.
No.
Wewe ni coach ujue. Wewe ni coach, it's not siasa.
Ndio. Yeah.
Hii ni mimi ni Tanzania au vipi eh? Yeah.
Awe ni mtu ambaye yuko social, mtu ambaye anasikiliza watu, mtu anayesaidia watu.
Okay, nice one. Kwa hiyo tukutane Oktoba kwa ajili ya kwenda kupiga kura au vipi eh?
Ndio, Oktoba muhimu.
Safi sana. Baada ya uchaguzi, nazungumzia miaka miwili mitatu mpaka tutaenda kuikanyaga 2030 insha Allah kama tukiwa hai. Unajiona wapi na unatamani kufanya kitu gani baada ya kwenda kuitumikia kura yako?
Binafsi kila mtu ana malengo yake. Kwa upande wangu mpaka 2030 umesema,
Maana yake miaka miwili mitatu, unajionaje?
miaka miwili mitatu ijayo nimejipanga vizuri binafsi, sijajua sasa nchi na watu wengine. Kwangu mimi natamani nifike mbali hapa nilipo hata mara 20 yake na malengo yangu yaweze kutimia.
Kama yapi?
Kuna malengo mengine kuyasema public, my dear. Unatafuta ugomvi na watu.
Kwa nini? No, tunazungumza hapa ni wana.
Kuna malengo mengine hayawezi kuyasema mpaka yatokee hiyo siku nakuja hapa Msiri, unakumbuka ile siku tumekaa hapa. Sasa kati ya malengo niliokuwa nayo ni hili leo imetimia. Kuna vitu ukisema mimi huwa siamini sana energy za huko nje kwa sababu kuna vitu pia ambavyo nimewahi kuvipitia.
Okay. Pole sana.
Thank you.
Nakupa nafasi kama dakika 3 ya kuongea na vijana. Au vipi? Chochote ambacho unatamani kukiongea, hujawahi kukiongea kwa wana wakusikilize kabla Mwalimu Kifimbo hajaja. Na nitafurahi kama tukishirikiana, kama una ratiba ndefu, utakaa utamsikiliza, una uhuru pia wa kuuliza chochote kwa Mwalimu Kifimbo au vipi? Mwandishi wa kitabu kinaitwa Ubishi Komaa na Maisha. Kila mtu kuna namna amebisha mpaka kuwa hapo, au vipi?
Ni kweli.
Hata mwenyewe umebisha.
Ndiyo, kuna vitu watu wanakuambia huwezi, lakini unaona kabisa mi naweza na nitafika.
Kuna mimi naweza, yeah.
Kwa hiyo lazima
Kwa kuna strategy zile, yani unaona kabisa, yeah, ndio kitu ambacho nakuja kukizungumzia time ya baadaye ikifika saa 11 kamili. Sasa hivi imebakia kama dakika 4. Nataka nikupe umalizane na watu wako ambao wanakusikiliza sasa hivi.
Kwa vijana wanaonisikiliza, kitu cha kwanza ambacho ningewashauri na ningeomba niwaambie, kwenye maisha lazima ujue purpose yako ya kuishi ni nini. Yaani hicho kitu usipokijua kitakusumbua, utakuwa tunafika 2026, 2027 huko mtu yule yule.
For real.
Kwa hiyo ijue purpose yako kwenye maisha ni nini. Amini kwamba mimi nina uwezo, naweza kufanya kila kitu kwa sababu mimi nimeamini na nimeweza, na usiwe mtu wa kusikiliza au kuchukua ushauri wote unaopewa na watu when it comes kwenye maisha yako na mafanikio yako. Chukua vile vitu ambavyo vitakujenga, uchukue vile vitu ambavyo ni negative ukaviweka kwenye kichwa chako vikaweza kukuharibu au kukukatisha tamaa. Be positive always. Muombe sana Mungu, fanya kazi kwa bidii, lakini ujue purpose yako kwenye maisha ni nini. Hivyo ndo vitu ambavyo ningeweza kuwaambia, lakini pia kila kitu kinawezekana. Yaani hakuna ambacho hakiwezekana. Kama bado uko hai na unaishi, pambania ndoto zako. Ipo siku usiojua milango inafunguka. Kama tu unaomba, unafanya kazi kwa bidii na unajiamini.
For sure.
Kwenye kujiamini hapo ndo kila kitu sasa.
Safi sana. Mimi cha mwisho labda niongezee hapo kwa Coach Faraja. Umeona tunasema hivi, tusijipe sababu ya kufeli kwenye haya maisha. Tujipe sababu bilioni za kufaulu.
Kweli.
Yaani leo umemuona Faraja yuko hapa, inabidi atuambie sababu yeye kufika hapa. Au sio bana?
Hata wewe. Kuna watu wengi waliotoboa kwenye haya maisha ambapo watu hawakutegemea.
Kweli eh? Mimi fanyaje?
Nasema hata wewe miaka 5 nyuma hukuwa hivi ulivyokuwa, lakini
Of course, yeah. Mimi sijawahi kujipa sababu ya kufeli. Na mimi moja kati ya watu ambao wanaonifahamu wanajua kwamba I'm real hustler. Shout out pia kwa Samisago, asha kusema kwamba ni hustler on this town, au sio bana eh? Na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mimi moja kati ya kauli zangu kubwa sana ni kusema sijipi sababu ya kufeli.
Ya kufeli.
Yaani ukiniambia kwa nini umefika hapa, nitakwambia.
Na kila kitu kinawezekana.
Siwezi kuambia eti kwa nini sijafanya hichi. Mimi hata kwenye kazi zangu Faraja, tunafanya mchakato, usiniambie eti nimeshindwa kufeli nini. Njoo kwenye interview, poa. Utakopa, utafanyaje, ila fika kwanza afu tufanye, ukimaliza unaambia mwanangu wewe changamoto unakuja nayo huko ilikuwa ni noma, au sio bana?
Tutajua kitu gani.
Pia shout hakuna mwisho mwanetu, hakuna mwisho, hakuna mwisho kabisa.
Na hakuna mwisho wa kupambana, jipe tu.
Acha nisome message mbili tatu hapa, au sio bana eh? Huyu hapa anaitwa Gift Classic ubalozi kama kawaida, au sio bana? Anasema mambo vipi Msiri na Wana, niko nasikiza show ya Kibabe, mbona kama namuelewa Faraja ana sauti fulani vinyororo, naomba nimwambie kama jimbo liko wazi nitangaze nia. Mlisho Mpoto Arusha jamani.
Rishon Potter, I say.
Sema huyu ana shida.
Anatafuta rohoni.
Anakutafuta roni. Kwa hiyo jimbo liko wazi.
Jimbo aliko wazi kwamba sijavishwa pete, sijaolewa, sio mke wa mtu, lakini kuna mtu namuona.
Hata kama basi liko wazi. Kuna mtu namuona, isiwe mimi, usinichague wewe. Afu wewe uona tuna naona Faraja.
Disemba tuna jimbo letu.
Inauma sana. Huyu hapa anaitwa Faustin Kaige, balozi wa Bongo FM Busanda Geita. Aise, Huyo DJ ni noma sana, yani speech yake inaonyesha jinsi gani yupo tofauti na wengine. Anamzungumzia DJ Mafuvu. Huyu hapa anaitwa Ustadh Ali. Oya Msiri, nafuatilia Msiri. Akasema hivi, nafuatilia show Msiri. Mimi ni Ustadh Ali kutoka Ikule Ilungusha. Au sio bana? Nicheki kupitia 0679 664653, nitaruka na message zako. Au sio bana? Huyu hapa anasema naitwa Benjamin Kazamaso, napatikana Katanga Kakonko. Umepitisha hapo mjengoni kwa ngoma unazocheza. Hai kwa mshikaji wangu Higobeye Mabol akiwa Kijiwe Tanga. Tujitahidi basi hata tuandike vizuri jamani. Dada yake napenda sana, naitwa Fabiano kutoka Burundi au vipi? Huyu hapa anasema Evodius, nipo chai Kamgabo na wapata vizuri. Oya Msiri, nakubali sana kaka, jina Mchaba Yanga kutoka Luangwa au vipi? Huyu hapa anaitwa Mr. Mlisho Hamis kutoka Ilunga Dubai. Mwana dada anaupiga mwingi hivyo akaze tu, mambo yatakuwa mambo. Mambo gani na kati utajiri kashajipata au vipi? Nisome kama Juma Mizwi Masunga kutoka Yonga Katavi, tupo pamoja mpaka tamati ya kipindi Bongo FM.
Kumbe nimejipata jamani.
Huyu hapa anaitwa Jonas John wa Kyerwa Kagera. Oe, nakupata kwa uzuri Msiri na Wana. Au sio bana, message zako ni nyingi sana Faraja, au vipi? Asante sana.
Asante.
Sasa hivi ni saa 11 kamili. Wewe unabidi sasa ukae kwa hapa, switch atakuelekeza sema kukaa hapo, alafu hapo atakuja kukaa Mwalimu Kifimbo in the building kwa ajili ya ubishi komaa na maisha. Msiri na Wana huyo hapa. Hii hapa ni Bongo FM 90.0. Tuko barabara kwenda peponi, nikimaanisha airport, si ndio bana? Toto wa mjini Tazara kabisa, 90.0 Bongo FM. Sisi ndo sisi, au sio bana? Tunahakikisha kabisa tunaigusa dunia vile ambavyo tunavyotaka. Msiri na Wana.